Utumishi wako, utumishi wako mwema sana, utumishi wako.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Shemasi David Humphrey Ojiambo, natoka katika parokia ya Nangina, Jimbo Katoliki la Bungoma. Mimi ni wa shirika la wamishonari wa Oblates of Mary Immaculate. Nilianza safari yangu ya wito mwaka wa 2013. Nikaingia katika nyumba yetu ya malezi kule Meru, ambapo nilikaa mwaka mmoja nikifunzwa kule Meru. Nikatoka hapo nikaingia katika taaluma ya falsafa, ambapo nilisoma miaka 3 kule Nairobi. Baada ya kukamilisha masomo yangu ya falsafa, nilitumwa South Africa kusoma teolojia. Nikakaa huko kwa muda wa miaka 4. Baada ya kukamilisha masomo yangu, nilirudi hapa Kenya, nikajiandaa na diri zangu za mwisho ambazo nilizipokea tarehe 25 mwezi wa Januari. Baada ya nadiri zangu za mwisho, nilitumwa kufanya kazi ya kipastrolia katika jimbo la Meru, katika parokia ya Mtakatifu Eugene Irinda. Nikafanya huko kwa muda wa miezi 6 nikijiandaa katika daraja la ushemasi, ambapo nilipokea tarehe 11 mwezi wa Septemba kule Nairobi. Baada ya kupokea daraja la ushemasi, nilitumwa tena Meru katika parokia ambayo nilikuwa nafanya pastrolia. Leo niko hapa kumshukuru Mungu nikijiunga na Wakristo wa parokia ya Nangina kumshukuru Mungu kwa daraja la ushemasi, na pia kuwashukuru wazazi wangu, kushukuru familia nzima ya Nangina pamoja na mapadri ambao wanafanya kazi katika parokia ya Nangina kwa kunilea, kwa kutembea na mimi, kwa kuniongoza katika hii safari ya wito. Pamoja tumemshukuru Mungu, tumaadhimisha misa ambayo imekuwa misa nzuri, tukiomba baraka za Mwenyezi Mungu ili azidi kutuongoza, azidi kuniongoza katika hatua ambayo imesalia. Naomba sala zenu, naomba bado muendelee kunipa mawaida, muendelee kutembea na mimi ili niweze kufikia malengo yangu, niweze kufikia meza ya Bwana, niendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Katika familia, mimi ni mtoto wa 4 katika familia ya watoto 7. Mama yangu anaitwa Karen Juma, baba anaitwa Kentrix Juma, wote bado wangali hai, na nashukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi wangu. Kilichonivutia kujiunga na maisha ya utawa, kwanza kabisa nikiwa mtoto nilikuwa mtoto misa, na nilifurahishwa sana na jinsi padri alivyokuwa anasoma misa, jinsi padri alivyokuwa anawahudumia watu, zaidi wagonjwa na wazee. Nilikuwa naandamana na padri ambaye alikuwa ni padri msaidizi. Nilikuwa naenda na yeye hospitali alipokuwa anaenda kuona wagonjwa, kupaka wagonjwa mafuta na kuwaombea. Hilo jambo lilinivutia, nami pia nikaomba Mwenyezi Mungu anijalie pia wito huo ili niweze kuwasaidia watu, kuwa karibu na watu na kuwaombea. Huo ulikuwa ni mvuto wangu katika wito huu wa utawa. Changamoto ambazo nimeshuhudia katika haya maisha, kwanza kabisa ni maisha ambayo unajitoa, ni maisha ambayo unakaa mbali na familia. Nimekaa nje ya familia, nje ya nchi kwa muda wa miaka 4. Hiyo ilikuwa ni changamoto, kwanza kujifunza lugha za watu, kujifunza tamaduni za watu, ndiposa tuweze kuwahudumia vizuri. Hiyo ilikuwa ni changamoto, kung'ang'ana na lugha ambayo ni lugha ngeni. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu, lakini naomba kwa neema za Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nguvu na nimeweza kufanya kazi vizuri katika sehemu mbalimbali na kuweza kujua pia tamaduni za watu mbalimbali. Maisha ya South Africa, nikiangazia kwanza maisha ya Ukristo. South Africa ni nchi ambayo watu waliofanya evangelization, waliopeleka huko dini wa kwanza ilikuwa ni dini ya Kiprotestanti. Sisi ambao tunatoka katika eneo ambalo Ukatoliki umeimarika, tunapoenda kule tunakuwa na mshtuko wa mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu watu wengi bado hawajakomaa katika maisha ya imani. Sehemu nyingi bado zinahitaji first evangelization. So tunapotoka hapa tunatoka na zile tamaduni zetu ambazo tunatoka katika eneo ambayo imani imeimarika. Tunapoenda huko tunakuta mambo mengi, the basic catechesis. Tunaanzia kwa mambo ya basic catechesis ambayo watu bado hawajui. Inakuwa ni changamoto katika Ukristo. Tunakuwa na kazi nyingi ili kuweza kuanza kazi ya kufundisha watu zile basic catechesis. Inakuwa ni changamoto kidogo kwetu sisi, kwa sababu sisi mambo mengi tunajifunza tukiwa watoto. Mambo ambayo tunajifunza tukiwa watoto tunaenda kule kufunza watu ambao wamekomaa katika umri wao. Katika hii safari, kwa wale ambao wanavutiwa na haya maisha, jambo la kwanza na jambo la msingi, kwanza kuishi maisha ya sala. Haya maisha yanahitaji maisha ya sala, zaidi kushiriki misa, kwa sababu hapo ndipo tunapokea nguvu, hapo ndipo tunapata neema. Jambo la pili ni kuwa committed katika hii maisha ambayo umechagua, maisha ambayo we mwenyewe umeteua. So unataka kuwa mvumilivu, unataka kuwa mtu ambaye anasikia yale ambayo anaambiwa, kwa sababu tunachukua zaidi nadiri ya utii. So jambo la muhimu pia ni lazima tuwe watu ambao tunatii. Tunatii wakubwa wetu, viongozi wetu wa mashirika, viongozi katika jimbo, linakuwa ni jambo la muhimu katika haya maisha yetu. Jambo la kwanza, unapojiunga na haya maisha, kuna mafundisho ambayo unapewa katika nyumba zetu za malezi, what we call the basic formation. Hapo ndipo unaambiwa, unapewa msingi wa maisha yenyewe. Cha muhimu ni kupata furaha kutokana na maisha ambayo umechagua kama mtawa. Yale ambayo yanakupa furaha sio kama pesa, sio kama mali, lakini yale maisha ambayo mwenyewe unaishi.
Huduma ambazo unatoa kwa watu zinafaa kukuletea furaha, zinafaa kuleta furaha ndani ya moyo wako kuliko kutegemea pesa ama mali ama mambo mengine. Lakini ni yale maisha yenyewe, maisha ambayo umeyateua yanakuwa ni jambo ambalo linakuletea furaha na raha ndani ya moyo wako. Shemasi adimishi misa. Shemasi anatumikia katika misa, anamsaidia askofu, anamsaidia padri katika misa. Yeye ni mtumishi katika liturujia ya misa, na pia kwa ruhusa ya baba paroko, shemasi pia anaweza fanya mambo mengine ya kiliturujia. Kwa mfano, shemasi anaweza toa sakramenti ya ubatizo. Shemasi anaweza pia kuwa shahidi ambaye anashuhudia ndoa katika wakati wa ndoa, akiwa amepewa ruhusa pia na baba paroko. Shemasi pia anafanya kazi ya kupelekea komunio takatifu kwa wagonjwa, kuwaombea wagonjwa, kuwatembelea hospitali, na pia anafanya kazi ambazo ameambiwa na baba paroko. Kwa mapadri na Wakristo wa Nangina, mimi kwangu natamka jambo la shukrani, kwanza kwa kunilea, kwa sababu wao ndio walionilea nikiwa mtoto, wametembea na mimi, wamenipa mawaida. Mapadri nimekaa nao kila mara, wamenipa mawaida, wamezunguka na mimi katika hii safari yote, wameshuhudia matendo makuu ambayo yametukia katika maisha yangu. Kwa mfano, nadiri za mwisho, ushemasi, wamekuwa pale. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba wamekuwa na upendo kwangu, na pia wamekuwa watu ambao wananisaidia katika huu wito. Mi langu ambalo naweza sema ni shukrani kwao, na pia kuwaomba ya kwamba bado nawaombea ili Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kazi ya utume ambayo wanaifanya katika parokia ya Nangina. Kwanza nawashukuru sana, nashukuru Amani Media kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Hii ni njia moja pia ya kueneza Injili, na ningeomba watu wote wenye nia njema waweze kusubscribe hii channel ya Amani Media ili waweze kufaidika katika maisha yao ya kiroho, na pia waweze kuchangia katika uendelezaji wa Injili kupitia media. Basi langu nikimalizia, nataka kushukuru kila mtu ambaye amechangia katika maisha yangu na kila mtu ambaye ametembea na mimi katika huu wito, na pia naomba ya kwamba popote ambapo nitakuwa, nitazidi kuwaombea, nitawaweka katika sala zangu ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa neema zake na baraka zake. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.